Sasa mbuzi ndio huyu hapa.
Namuona huyu mbuzi kampendeza. Halafu kwa kule bara hawa waita mbuzi mbarawa, hawa wakubwa wa huwa wazaawa.
Ehe, sasa ukitaka tumfanye je?
Ah, mie kaka kwa hafula hafula na kusikiliza wewe.
Wallah. Kama nisikiliza mie, mashauri yangu huyu mbuzi naona bora tumfuge. Maana hapo alipo huyu ana ujauzito au ana mimba. Na akivyaa mtoto wa kwanza ni wangu. Wa pili ni wangu. Wa tatu pia ni wangu. We hapo utaanza kuchukua mtoto wa nne panapo majaliwa.
Wahida, ashara, kukaba, aruba, mpaka wanne chukue weye. Hika. Hamfano afeje.
Haya. Sasa wewe unataka tufanyeje?
Mimi naona bora huyu tumchinje huyu.
Achinjwe.
Ehe. Hapo itakuwa fresh.
Haya, huyu akishachinjwa kwenye magavi je?
Mie maamuzi na bora utagawa weye. Itakuwa fresh.
Na ile walikumizia mie?
Ehe.
Sawa sawa. Sasa kwa haraka haraka tuanza kugawa nyama. Kwanza
Ehe.
tuanza na huyu. Hii nyama ya huyu mamengwa huyu tachukua mie. Wewe utachukua nyama ya huyu mtoto aliye tumboni.
Hamene chukue nyama alo mtoto wa tumboni itakuwa kijibudu halafu kijidogo. Ah, mfuo. Mkwambie kwa vizuri mfu.
Basi haya, itabidi tufanye hivi.
Ehe.
Twagawa kiungo kimoja kimoja.
Hapo hapo. Ehe.
Haya, tuanze na miguu. Miguu mimi nitachukua hii ya nyuma, wewe utachukua ya mbele. Kwisha.
Mimi naona hapa kaa ile kieleweke. Bora mkono wa mbele huo na mguu wa nyuma utachukua wewe. Na mimi nitachukua mkono wa mbele na mguu wa nyuma, itakuwa vile vile, hapajaharibika kitu, umo umo. Ndo umo umo.
Yake wataka kuwa nzito. Basi haya tufanye huko, yashamaliza huko. Shughuli sasa ikwenye hiki kichwa. Twakigawa vipi?
Ilo shikio la kushoto ilo na jicho la kushoto utachukua wewe, na mimi nitachukua hili huku shikio la kulia na jicho la kulia, itakuwa vile vile. Si huyo sasa huyo itakuwa sawa sawa. Mwenyezi Mungu mkubwa hapo. Lakini hapo kwenye ulimi na meno ka hapo ndo penye ugumu zaidi, sijui tutagawa vipi.
Ka. Hapo ndio rahisi kabisa. Mimi hapo utachukua huo ulimi, wewe utachukua meno ndio mengi.
Sasa mimi nichukue mijino kwa ya tupu, meno bado tukeniana.
Haya. Naona kila nikufanyavyo wataka kichamo. Haya. Basi tutafanya hivi. Ulimi tutaugawa sawa kwa sawa. Haya meno haya. Kama ni 40, ili usione kwamba kila time unakudhulumu, wewe utachukua 25, mimi nitachukua 15. Finish. Mimi sasa shughuli yangu yote ni kwenye huu mkia. Huu wagawika vipi?
Mkia. Mkia.
Usihesabu sana ukaumiza kichwacho. Kwa vile mkia haugawiki na utachukua mie.
Mpaka mkia uchukue wewe. Kama itakuwa nishapata nini hapo?
Hilo usiwe na wasiwasi nalo. Wewe utachukua kilicho chini ya mkia.
Kilichopo chini ya mkia. Chini ya mkia. Itakuwa huko twazimu huko ka. Wewe kumfikiria mbona chini ya mkia sa? Bado nishakumbuka. Kumbe.
Basi hakuna liwalo kwa hivyo ati. Haya sasa wewe kungwaza kipi chengine? Tunataka fanyaje?
Mimi naona huyu bora tumuuze huyu. Itakuwa hapo.
Haya, kwa haraka haraka we twampiga thamani ya shilingi ngapi mbuzi huyu?
Kwa hivyo ninapomwangalia hivi alilombone nepa huyu, tumuuze shilingi 20,000 huyu.
Haya, kwenye 20 magavije?
Kwenye magavi hapo hapana tatizo sana, wala usiumize kichwa ka. Me hapa 15,000 takupa weye. 15,000 nchukue mie ndogo, 5,000 nikupe weye. Atakwenda katukuru kafe.
Ama mimi atakajidhulumu.
Ha? Wewe una akili we.
Zimo kidogo.
Hambuzi kama huyu tumuuze shilingi 20,000. Hapa kwa haraka haraka. Huyu tumpige thamani ya shilingi 30,000. Taslimu.
Sasa kwenye magavi tena.
Ehe. Kwenye magavi hapo mimi nachukua 20, wewe utachukua 10.
Nafyetuka maanake kaka kwa kuongea huyo jamani. Na maana mimi wewe uchukue shilingi 20,000 unipe 10.
Kwanza mimi ni mkubwa, usitake ninapanda kichwani. Tafadhali. Hapa nauza 30 huyu, wewe utachukua 10, nachukua 20.
Tutaona hapa kama hakieleweki hapa, huondoki hapa wewe utakijita akili.
Haya, kama hutaki hivyo, tutafute suluhishaji au mgavi.
Hapa kusema ati
Lakini mgawaji akija hapa naye atakalipwa.
Nalipe.
Tukubaliana apewa chake mgawaji.
Nalipe.
Usijeshikana mashati hapa.
Haya.
Usina kwaya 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 vipi?
Salamu alaykum, salamu alaykum.
Wa alaikum salamu.
Habari za hapa wanangu?
Nzuri.
Mbona mateta? Ni huku mimi nasikia kama msuluhishaji ni apewe chakwe. Eh? Kuna nini?
Ah, afadhali hasa kuntokea. Wamwona mbuzi huyu? Huu ndio chanzo cha ugomvi huu. Wafahamu? Maana mimi na huyu mwenzangu hapa tunkubaliana huyu mbuzi afugwe, ishindikana. Tunkuja tumchinje tugawe nyama, pia ishindikana. Tunkuja bei ya mtindo wa mwisho tusema tumuuze shilingi 30,000 huyu. Sasa basi hapo kwenye magavi hapo ndio kesi yote hiyo.
Sasa hayo magavi mnapangaje nyie?
Sikiliza huyu mjomba. Ati kwenye 30,000 nimeanipe shilingi 10,000 anidhulumu. Mimi sikubali. Ehe.
Sasa mmenishawatambua hivyo mnavyotongoa. Sasa huyo msuluhishaji hasa mnampangia je?
Ehe. Hapo akitoka suluhishaji sasa hapo mambo itabidi yote yabadilike. Ufahamu eh? Hapo itabidi mempate 15. Huyu bwana mdogo hapa apate shilingi 10,000, mgawaji apate yake 5. Kwisha kazi.
Sasa mie hapa, mie ndiye mgawaji. Unaona? Mie ndiye msuluhishaji hapa. Lakini sasa sitaki kila mtu hapa aone kama kanzulumiwa. Kila mtu hapa apate haki kabla kugawa. Eh? Kila mtu tutambue kazi anayefanya. Sasa baba we kumfanya kazi gani kuhusu mbuzi huyu?
Ehe. Waona mbuzi huyu? Yaani huyu toka kuvyaliwa kwake huyu. Mimi ndiye nilena kazi ya kumpa maji mpaka hivi leo. Ndio maana ukamwona kojoa kojoa ovyo huyu.
Mendo ndopata tabu sana, mendo nentafutia majani huyu mpaka sasa kashakuwa na mimba kwa alipo henateseka bo he.
Kweli, kwa sababu sie binadamu tunatakiwa tule na wanyama waje bila kula wafaa. Na mie kazi nitakayoifanya si ndogo. Unaona? Mie ninawakuta hapa wanangu mwataka teta, mwataka vunjana, eh? Au kazi ndogo tunaoifanya mie, eh? Ya kuwasuluhisha. Sasa na mie vile vile sote naona mie tumfanya kazi sawa sawa, eh? Sawa sawa. We kunkwenda teka maji, huyu kankwenda kata majani, mie ninawakusanya ninawasuluhisha au vipi? Mie ndiye ngavi sasa nitakayekuwa. Unaona? Sasa huyu mbuzi tumsema kama auzwe shilingi 30,000. Sasa changavi ni shilingi 10,000. Unaona? Tusizulumiane. Kwa sababu sote tu sawa sawa. Unaona? Wewe baba utapata 10. Baada hiyo 5 naambiwa. Na wewe baada ya 20 utapata na wewe 10. Au vibaya hivyo? Ehe. Sasa hii 10 na iacha humu. Hii itakuwa ni ya huyo msuluhishaji na msuluhishaji mie. Sasa hizi shilingi 20,000 na huyu mbuzi ni bali kabisa. Vipi?
Taratibu mzee wangu.
Sasa mbona mnataka ni kwa mkono pesa hizi? Eh?
Nataka nitasuna.
Hizi pesa.
Ngoja kwanza tu.
Hizi pesa mje sema za bandia hivyo. Hizi pesa hii nyekundu, hii ni 5 na hii ni 5, hizi mbili na hii moja, sio 20.
Vifaru.
Eh.
Sasa sikiliza. Si hapa sio kwamba auzwa huyu. Twazungumzia mfano tu. Yaani kama angekuwa wetu huyu tungefanyaje? Lakini hapa yaonekana sie wenyewe tulikuwa tushaanza dhulumiana. Na wewe wajitokeza hapa hujafanya kazi yoyote.
Utadhulumu.
Wana kazi nini? Haya wewe huangalii. Ha? Kuna mbuzi wa kuuzwa shilingi 30,000 huyu. Huko micheweni kwenyewe humpati 100,000 huyu.
Halafu sinakwambia kule hawa waita mbuzi mbara wasawa wawili wawili.
Dar es Salaam huko. Aibu.
Kaangalia lile.
Mbuzi ya shile, mbuzi Afrika laki nzima yu tukamuuza shilingi 5,000, shilingi 30,000 itakuwa tushapa bure. Halafu pia kwenye magazi pia chukue shilingi 10,000.
Maana kwenye 30 anipe 10, akupe 10, tumpe yeye 10, alafu mbuzi achukue bure.
10.
Tuke tusije pindua mwezi. Hatari kucheza
Angalia ile mijisharubu kama nge mwitu.
na sigareti kufunga.
Wewe ndio jua ni.
Twende huko. Pindua mwezi.